Okay, watu wengi huwa mnajiuliza kwa nini Chief Godlove una pesa, una maisha, una magari yamejaa nyumbani kwako mpaka parking zinakosekana. Ninachokizungumza sio masiala, lakini ngoja nataka nikuonyeshe kitu au nikwambie kwa nini sijaoa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mbona hii ni saa 8 dakika 44 usiku wa manane ambao wewe sasa hivi unakuwa umelala. Ni saa ngapi? Saa 8 dakika 45 usiku. Wewe sasa hivi umelala, lakini mimi niko hapa nyumbani. Ndo nafika, sio kwamba eti niko nyumbani, ndo nafika. Na hizi gari unazoziona zote hapa, hizi nne hizi ni gari ambazo ndo zimetoka pia nazo kufika saa hizi. Lakini hii moja na zingine ziko kule mbele kule chini parking ya nyuma, niliziacha nyumbani kwa sababu wa kuendesha walikuwa hawapo. Sasa ngoja nikupe lengo au maana ya kukwambia kwa nini. Nataka nikwambie kwa nini sijaoa. Sababu ya kwanza, mimi siwezi kuoa mwanamke ambaye anakuwa ameajiriwa na bosi, yani ana bosi amemwajiri, kiasi kwamba tunaweza tukawa tuko nyumbani usiku tuna enjoy au tuko zetu vacation, yuko kwenye jumba la kifahari kama hili, alafu anapigiwa simu na bosi wake saa 2 saa 3 za usiku kwamba anatakiwa awe sehemu fulani, atoke aniache mimi nyumbani aende kwa bosi wake. It means kwamba mwanamke anakuwa nimemuoa mimi, lakini bosi wake anakuwa na maamuzi juu ya mke wangu, ina maana anamcontrol. So siwezi kuoa mwanamke ambaye ana uwezo wa kukontroliwa na mtu mwingine. Nahitaji mwanamke ambaye naweza nikamuoa na yeye ni yani kazi yake maalum ni mimi. Kazi zingine anazoenda kufanya ni za kwake, lakini sio aajiriwe na mtu au aende akafanye kazi kwa mtu. Lakini pia mwanamke ambaye anakuwa na uwezo wa kifedha. Mimi siwezi kuwa mwanamke maskini. Sasa mimi tajiri naenda kuoa wewe kwanza au twende. Mimi siwezi kuoa mwanamke huna hela. Una hela nafanya nini na wewe? Eh? Tunafanya nini? Naongea nini na wewe? Kuoa mwanamke ambaye ana hela ni kazi sana, kwa sababu naweza nikawa nimekaa nazungumzia maskini au na motivate watu, kumbe naizungumzia familia yake au ndugu zake, watu wanaomzunguka wote maskini, bosi wake maskini. Kwa hiyo mke wangu atakuwa anachukiwa na bosi wake kwa sababu yangu mimi. So I can't do that. Inatakiwa nitulie, nitafute mwanamke ambaye atakuwa ananielewa, tunaelewana naye na tunaishi maisha fresh. Lakini kingine ningependa kukusii kwamba haya maisha yanayoishi, haya magari unayoyaona, nyumba unayoiona, sio nyumba, hii ni jumba la kifahari. Hili jumba la kifahari unaoliona, kama hautajiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu, utakuwa una safari ndefu sana ya mafanikio. Namba ya kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu ni hii hapa. Kama kuna namba nyingine umeitumia hela au ni tofauti na hii, na mtu akakutambulisha kwamba yeye ndiye ambaye anapokea hela za Chief Godlove za nguvu ya pesa na jicho la tatu, njoo huku badilishe maisha yako. Haya maisha unayoyaona yote, hata wewe una uwezo wa kuishi maisha kama haya ukiamua. Namba unayojiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu ni hii hapa: 0758 84 49 62, 0758 84 49 62, 0758 84 49 62. Sasa jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu leo, uishi maisha ya kifahari. Hizi pete unazoziona zote zina maana. Sivai pete mimi ya kichoko. Hizi ni dhahabu na hizi dhahabu zina maana yake. Umeziona hizi pete? Hizi pete zote nilizovaa mkononi zina maana na zote zina maana yake. Na huu umeona hii? Hii cheni ina maana pia. Parking imekuwa ndogo kuliko magari yaliyopo. Sasa utaamua wewe. Na miaka 28. Wewe mpaka sasa hivi unaishi hayo maisha ya kichokolaa kwa sababu hujaamua. Namba nimekwambia hii, unatakiwa ulipie 100,000 ya Tanzania. Huu mwezi wa 7 ni mwisho kupokea laki. Sasa ukichelewa kulipia sasa hivi itakuwa ni imekulamba kwa sababu utatoa hela nyingi zaidi ya hii. 0758 84 49 62. Ukitaka pia kupata namba yangu ya kuwasiliana na mimi direct ni lazima ulipie laki. Utaka kulipia laki, kojoa nenda kalale. Nimemaliza.